بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni dhuhuru يوم الخميس, ni dhuhuri ya siku ya Alhamisi الثالث عشر من شهر الله رمضان المبارك, ya mwezi 13 ndani ya Ramadhan al-Mubarak mwaka 1446 Hijiria. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika msikiti huu katika darsa yetu tukisoma kitabu hiki An-Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi Ramadan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa katika Ramadhan, 30 darsan. Na leo insha Allah Ta'ala tutaanza darasa ya saba. Qala hafidhahu Allah Ta'ala sabi'an, darasa la saba, توجيهاته صلى الله عليه وآله وسلم باجتناب المفطرات. توجيهاته صلى الله عليه وآله وسلم, miongozo yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bijtinabi almufattirat, kunako kujiepusha na yenye kufunguza, yenye kuharibu na kubatilisha saumu. Tutaona miongozo mbalimbali ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituelekeza katika mambo haya, mambo ambayo kwa namna moja au nyingine yanaziharibu saumu zetu. Na mambo haya yakimtokea mfungaji anakuwa tayari amefungua. Chini ya unwani hii akaanza na aya katika Suratul Baqara, aya ya 187. Qala Allah Ta'ala: wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayti al-aswadi min al-fajr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu, mpaka ubainike kwenu nyinyi mwangaza mweupe. Al-khayt ina maana ya ad-dawu, mwangaza, na wala hapo haina maana ya uzi, kama walivyoelewa baadhi salaf. Kuna habari inatajwa, mmoja alijifunga uzi, si ndio? Mmoja mweupe mwingine mweusi, akawa anasubiria ubadilike rangi. Wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad, mpaka ubainike kwenu nyinyi mwangaza mweupe, min al-khayt al-aswadi, kutokamana na mwangaza mweusi, min al-fajr, kutokanao na alfajiri. Bimaana mnapokuwa wakati wa usiku, basi kuleni katika usiku huo na kunyweni, na mtaendelea hivyo mpaka kile kiza cha usiku kitakapoondoshwa na mwangaza wa mchana. Bimaana idha talaa alfajru athani, ni pale ambapo itakapochomoza alfajiri ya kweli, hapo sasa mtakoma kukula na kunywa. Aya hii peke yake ukiangalia maana yake utaona imetaja almuftir au almufattir min almufattirat, utaona imetaja Miongoni mwa vifunguzi vya saumu, ala wa huwa al-aklu washurb, nako ni kula na kunywa, kwa sababu huku kula na kunywa kumewekewa ukomo. Tutakiwa tuendelee kula na kunywa katika usiku wa Ramadhani mpaka ukipambazuka ule mwangaza mweupe, bimaana wa kuingia fajr. Hapo ndio ukomo wetu wa kula na kunywa. Maana yake sasa, ikitokea Muislamu akaendelea kunywa akaendelea kula hata baada ya kuchomoza alfajiri na kudhihiri mwanga, nini hukumu ya saumu yake mtu huyu? Batil. Haya, wali hadithi Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, kadhalika na kwa hadithi ya Shaddad ibn Aus radhiyallahu ta'ala anhu, aya hiyo imetaja mufattir, kifunguzi kimojawapo nacho ni kula na kunywa, na hadithi hii inayokuja inataja kingine. Wali hadithi Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, na kwa hadithi ya Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu qal, amesema Shaddad, marartu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi 18 khalat min Ramadhana فأبصر رجلا يحتجم فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفطر الحاجم والمحجوم. رواه الدارمي katika sunani yake. Shaddadi anasimulia tukio lililomkuta akiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na yeye analishuhudia kwa kusema marartu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilipita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi 18 khalat min Ramadan, katika siku 18 zilizopita katika Ramadhan. Khalat ay madat, ilikuwa ni Ramadhani ya 18 au ya 19 kama wanavyosema shurah. Marartu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nilipita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi 18 khalat, katika siku 18 zilizopita. Khalat ay madat min Ramadhani, kutokana na mwezi wa Ramadhan. Fa absara rajulan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku hii sasa akamuona mtu. Fa absara rajulan, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuona mtu yahtajimu, anapiga chuku, anafanya hijama, kutoa damu chafu katika mwili, kupiga chuku wanaita Waswahili. Mtindo wa zamani walikuwa mtu anachanjwa chale kadhaa katika mwili wake, kisha yule mpiga chuku anachukua upembe ule kwa utaalamu kabisa, alafu kuna namna inafyonzwa damu pale, basi ile damu chafu nyeusi nyeusi, mafuta mafuta mabaya mwaita cholesterol nyinyi hivi sasa, inatolewa ile. Ni katika tiba mujarrab, alhijama, kupiga chuku ni tiba mujarrab sana, imeelezwa. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah kaielezea tiba hii kwa ufundi kabisa. Inasaidia maradhi ya kipanda uso, wale watu wenye kuumwa na kipanda uso, au maradhi ya kichwa kwa upande wa pembe zake, pembe za kichwa, maumivu ya mgongo, kiuno, maumivu ya miguu. Lakini pia hijama ni ilaj mujarrab limasi shaitan walibtali sihr, ni ilaj mujarrab vile vile ya mtu aliyepatwa na pigo la shaitan, angusho la shaitan, au aliyepata sihiri, uchawi. Hijama ni katika dawa. Sasa haya nataka madarasa ya tiba sasa, tiba za kisheria, si ndio? Haya bwana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuona mtu huyu katika mchana wa Ramadhani yahtajimu, anapiga chuku.
Na hivi leo hili jambo limekuwa na utaalamu mkubwa. Upigaji wa chuku sasa umekuwa una kliniki zake, kliniki maalum zimefunguliwa za kitaalamu, na vimekuja vyombo, mashine za kitaalamu. Watu wamekuwa na kusomea na kubobea, unapachikwa tu vifaa vya fyonza zile damu chafu. Sasa chuku ni tiba tena, yafanyika mahospitali sasa. Lakini chunga usipige chuku kiholela, pia ina madhara. Takiwa ujue maeneo yake, maeneo gani ipigwe chuku, kile kifaa kiwekwe wapi. Kuna watu wanawapiga chuku watu maeneo mpaka wanapooza. Wewe unapeleka chuku kwenye moyo, membandika mtu kifaa kile kwenye moyo. Kuna madhara pia kwa watu wasiojua mambo hayo. Kwa hivyo unatakiwa muwaone wataalamu. Kwa hivyo Mtume alayhi salamu akamuona mtu anapiga chuku, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aftara alhajim walmahjum, amefungua mwenye kupiga chuku daktari, walmahjum, na mwenye kupigwa chuku mgonjwa. Wote wawili wamefungua. Huyu mwenye kufyonza alladhi yamus, huyu mwenye kufyonza hiyo damu ambaye ni daktari sasa, huyu tabibu, na huyo ambaye anayefanyiwa tiba almahjum, wote wawili wamefungua kwa kitendo chao hicho. Rawahu Darimi, hadithi hii kaitaja Imam Darimi rahimahullahu ta'ala, wa huwa hadithun thabit. Na wanasema hadithi hii huwa almutaakhir, ndio hadithi iliyochelewa, wa huwa nasikh, na ndio iliyofuta nyingine. Na hii ni fatwa ya al-allamatu Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala, alipoulizwa ni vipi utafanya jamu baina ya hadithi hii na hadithi ile nyingine thabiti inda ashabi sunan, ihtajama an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa saim, alipiga chuku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali ya kuwa amefunga. Na hii inasema amefungulia mwenye kupiga chuku na mwenye kupigwa chuku. Haya, alimamu akaulizwa rahimahullah, twafanyaje hapo? Hadithi mbona kama zagongana? Akafanya jamu kwamba hii hadithi ya Shaddad ndiyo iliyochelewa, ni nasikh ya ile fi'li ya Mtume alayhi salatu wasalam ya kupiga nini chuku. Idhan hadha alhadithu huwa alma'mul bihi muakhara. Kwa hiyo hadithi hii ndio iliyofanywa kazi mwisho. Kwa hivyo kupiga chuku kunafunguza. Shekhe ataeleza hapo chini kuhusiana na huu utaalamu uliokuja hivi sasa kwamba mtu anapigwa chuku na kifaa, daktari anakuwa anaelekeza tu pale, au anaviweka tu vile vikombe pale, vinaanza kazi, si yeye anafyonza kama zamani. Haya, katika hali kama hii pia huyo daktari anafungua wakati hatumii chochote, ni vifaa tu, mashine. Huo ni utaalamu sasa. Hapo utafungua wewe mpigwa chuku, daktari yeye kawasha mtambo tu, si ndio? Yeye hafungui kwa sababu ni utaalamu sasa huo. Sheikh anasema fa ya ayuha al-abd, na ewe mja. Sasa kuna mambo kadhaa atayataja. Tajannabil mufattirat fi ramadhana wa fi kulli sawmin tasumuhu, ewe mja wa Allah, mimi na wewe, jiepushe na yenye kufunguza fi ramadhana, katika Ramadhani hasa, kwa sababu ni saumu ya faradhi hii. Wa fi kulli saumin tasumuhu, na katika kila funga unayoifunga wewe pia jiepushe na mambo yenye kufunguza, hata kama sio saumu ya Ramadhani, hata kama sio saumu ya faradhi, maadamu umekusudia kufunga, mafunga sunna mathalan, au unafunga faradhi isiyokuwa Ramadhani, saumu nadhiri, unafunga nadhiri mathalan, basi jiepushe na mambo yenye kufunguza. Lakin ihtamma bisiyami ramadhana fala tata'ammad shay'an min almufattirat, lakini tilia umuhimu, anasisitiza sasa Umuhimu wa saumu ya Ramadhan. Lakin ihtamma bisiyami Ramadhan, lakini tilia umuhimu kwa funga ya Ramadhan. Fala tata'ammad shay'an min almufattirat, na usi kikusudie chochote katika vitu vyenye kufunguza. Fala tata'ammad shay'an min almufattirat, na usikikusudie ukafanya kwa makusudi, na usikikusudie kitu chochote miongoni mwa vyenye kufunguza. Wa hadhihi almufattirat hiya, na hivi vyenye kufunguza ni hivi vifuatavyo, anavitaja. Alawwal, cha kwanza, alhijama, ni kufanya hijama, kupiga chuku. Kama fi alhadithi almadhkuri sabiqa, kama ilivyokuja katika hadithi iliyotajwa hapo nyuma katika wakati uliopita. Walakin, sikiliza angalizo hilo, lakini idha kanat alhijamatu bil ala, lakini pindi ikiwa kupiga chuku ni kwa kutumia kifaa, mashine, bil ala ni kwa kutumia kifaa, fa innahu yuftiru almahjuma faqat, basi na hakika hiyo hijama hiyo chuku ya kutumia kifaa inamfunguza mwenye kupigwa chuku basi peke yake tu. Fa innahu yuftiru almahjuma faqat, na hakika hiyo hijama hiyo ya kutumia ala inamfunguza huyo mwenye kupigwa chuku mgonjwa peke yake. Wala yuftiru wala yufattiru, fa innahu yufattiru almahjuma, sawa sawa ni hivyo, yufattir hiyo ndio sahihi zaidi, soma hivyo. Fa innahu yufattiru almahjuma, kwani kwa hakika uko kupigwa chuku kwa kutumia kifaa kunamfunguza mwenye kupigwa chuku faqat, yeye peke yake. Wala yufattiru alhajim, na wala hakumfunguzi mwenye kupiga chuku yule tabibu, kwa sababu katumia nini? Katumia kifaa. Kwa nini tabibu hafungui? Li'annahu lam yubashir bifamihi massa dam, kwa sababu hakika yeye hakufanya moja kwa moja kwa mdomo wake ule kuifyonza damu, hajafyonza damu kwa mdomo wake kama vile matabibu wa zamani wakipiga chuku. Ametumia kifaa. Kwa hivyo aliyefungulia ni wewe ambaye umetolewa damu chafu katika mwili wako. Hilo ni jambo la kwanza lenye kufunguza. Kwa hiyo jichunge, kama unataka kuendelea na saumu yako katika mchana Ramadhan, basi usipige chuku, usifanye hijama katika mchana wa Ramadhan. Subiria ukishafuturu ndio ufanye tiba yako. Na kama ni mgonjwa unahitajia tiba kwa haraka, basi umeruhusiwa kufungua wewe ukafanya matibabu na ukaja ukalipa saumu zako katika masiku mengine. Baun, jambo jingine, ba sahbu dam alkathir min albadani kaddami litabarru'i bihi. Haya, jambo jingine hili, sahbu dami alkathir ni kuitoa damu nyingi. Sahbu dami alkathir, wasikilize hapa wale wenye utamaduni wa kujitolea damu. Kisikia pana wagonjwa wameishiwa damu, jamani wajitokeze watu wakasaidie kutoa damu, basi wanafanya kheri hii. Au wale ambao wanakwenda kwenye mashirika hasa ambayo yananunua damu, tunakwenda kuuza damu yake kule, au kufuata zawadi. Kuna juisi nzuri na biskuti baada ya kutolewa damu. Wasikilize watu hawa. Sahbu dam alkathir, kuitoa damu nyingi, min albadani, kutokea katika mwili, kaddami litabarru'i bihi, kama vile damu kwa ajili ya kujitolea kwa damu hiyo, zile damu za kujitolea kuwasaidia watu. Utaratibu huu wa utoaji damu zile za kujitolea, ukavutwa jichupa la damu pale, chupa ndii au nusu ya chupa au robo tatu. Fa innahu mulhaqun bilhijama, na hakika jambo hili Ni lenye kuunganishwa na kupiga chuku. Fayuftiru bihi, anafungua huyo mwenye kutolewa damu kwa jambo hili. Fayuftiru bihi ay hadha almashubu minhu ad-dam, huyu ambaye imetolewa kutoka kwake damu. Fayuftiru bihi, na anafungua kwa jambo hili. Anasema lakin idha kana li daruratin fa innahu la ba'sa bihi min ajli dharura, lakini pindi itakapokuwa huko kutoa damu walakin idha kana, lakini pindi itakapokuwa huko kutoa damu li daruratin, ni kwa ajili ya dharura, na si kwamba ni jambo la kujitolea tu, labda umependa tu na damu yenyewe itachukuliwa ihifadhiwe pale, au pengine wa kumtolea damu wako wengi, ukaona basi na mimi bwana natoa sadaka yangu, sasa utafungua kwa kuwa ni damu hiyo litabarrui, ni ya kujitolea tu, haijafikia kiwango kwamba pana dharura. Sasa labda mtu anakufa au anapata madhara makubwa, ikiwa limetokea jambo la kidharura, hakuna budi, ima utoe damu yako asaidiwe ndugu yako, au mtu anapoteza uhai, hakuna namna hapo, ni lazima utoe damu, si jambo la kujitolea. Hili wanawachuoni wamesema mtu kama huyu anayetoa damu kwenye mazingira kama haya ya kudharurika, saumu yake inabakia sahiha kwa sababu ya dharura, kwa sababu dharura si kama mambo mengine. Hali za kidharura zaweza zikahalalisha hata yale ambayo asili yake ni ya haramu. Walakin idha kana li daruratin, na haya ndiyo maneno ya kifikihi sasa, yasikilize yanavyozungumzwa kwa viwango vyake. Walakin idha kana li daruratin, lakini pia inapokuwa huko kujitolea damu ni kwa ajili ya dharura, fa innahu la ba'sa bihi, basi kwa hakika mambo yalivyo hakuna ubaya kwa jambo hilo, min ajli dharura, kwa ajili ya dharura. Lakini pia hata katika huo utoaji yategemea umetoa kiwango gani cha damu. Kikiwa ni damu nyingi sasa kiasi ambacho ukitoka pale wasikie kizunguzungu, unaambiwa kaa kwanza usitembee, maana umetoa lita za kutosha. Lakini pia Sheikh anasema ikiwa katika mazingira kama hayo utafungua. Wayuftiru man suhiba minhu ad-damu al-kathiru, na atafungulia yule ambaye itatolewa kutokea kwake ad-damu al-kathiru, damu nyingi. Na baadhi ya ulama wanasema ni kwa kile kiwango cha ile karura, ile chupa ya damu, kama utaijaza ile au inakaribia kujaa, hiyo nyingi. Mtu mmoja atakajaza ile. Wako watu mashaallah wana mishipa warid na mwaga ile. Wayuftiru, na anafungulia man suhiba minhu dam alkathir, yule ambaye imetolewa kutoka kwake damu nyingi atafungua kwa sababu ya ile damu kutoka kwa wingi. Wayaqdi ba'da dhalika, na atakuja kulipia hiyo saumu baada ya hapo, lazima atakuja kulipa hiyo saumu. Jim, jambo jingine lenye kufunguza, alaklu washurbu, ni kula na kunywa. Haifai kwa mfungaji kula na kunywa katika mchana wa Ramadhani. Ni mamoja umekula cha halali au cha haramu, haifai. Utapokula haramu utapata madhambi ya kufungua kwa makusudi na madhambi ya kula haramu. Al-aklu washurbu, jambo jingine lenye kufunguza ni kula na kunywa. Wa kullu ma kana mulhaqan bil akli washurbi, wa kullu ma kana mulhaqan, na kila ambalo limekuwa ni lenye kuunganishwa bil akli washurbi, kwa huko kula na kunywa. Kila jambo ambalo pia linaunganishwa na kula na kunywa. Kivipi yani? Lina maana ya kula na kunywa. Kula kunafahamika, ha? Lakini kuna vitu vina maana ya kula na kunywa pia, kwa maana vinatia nguvu, kama vile unapopata nguvu unapokula vinaondoa njaa, ha? Vitu hivyo navyo vitaingizwa Katika maana ya kula na kunywa, hata kama hujavila kwa kutumia mdomo wako ukapitia katika jaufu. Atatolea mfano vitu hivyo. Wa kullu ma kana mulhaqan bil akli washurbi, na kila ambalo limekuwa ni lenye kuunganishwa na uko kula na kunywa. Mfano kalmahalili almughadhiyati, kama vile dripu zenye kulisha. Almahalil ni dripu, chupa za drip zinaitwaje zile? Almahalil. Kalmahalili almughadhiya, kama vile chupa za dripu zenye kulisha lilbadan, kuulisha mwili. Ukapigwa dripu yako ya glucose, ulikuwa umelegea, macho hayafunguki, ukapigwa chupa la glucose pale, baada ya dakika 5 tu macho kodo, mgonjwa kachangamka, imekutia nguvu ile. Kapigwa dripu ya damu, ukapigwa dripu ya maji lita nzima au nusu lita, wewe ushakula, umekula kwa njia nyingine, si ndio? Kupitia mishipa. Kalmahalili almughadhiyati lilbadan, kama vile chupa za dripu zenye kuulisha mwili, sio dripu tu. Wakadhalika huqanu dami fil badan, na ni kama hivyo. Wakadhalika, na ni kama hivyo, yani hukumu yake ni hukumu ya dripu. Huqanu dami, sindano za damu, fil badani, katika mwili. Huqan ni jamu ya huqna, wal huqna nini? Sindano. Kuna zile sindano za kuongezwa damu zile, naongezwa damu kiasi fulani, au zimebeba damu ya tiba, damu yako inahitajia kutiwa damu nyingine ya tiba ya kwenda kula bakteria walioko nao, madaktari wanajua na watu waliouguza wanajua. Sindano zile zenye kuongeza damu nyingine katika damu, hizi zinafunguza. Fa innahu yughadhi albadan, kwani hakika sindano kama hii inaulisha mwili, inautia nguvu. Fakulluha mufattirat, na yote hayo ni yenye kufunguza. Ama ikiwa ni vijisindano vya kupima malaria tu, kidogo tu, au kijidamu kidogo, unaangalia typhoid katika mchana wa Ramadhani hujisikii vizuri, au unaangalia kisukari, kaenda pale kidogo tu vile vidamu, kwanza havijakulisha, wala damu inayotoka hapo si nyingi, zile hazifanyaje, zile hazifunguzi. Dal, kipengele kingine cha dal cha mambo yenye kufunguza ni hichi ambacho tumekisoma jana, taamudu inzali almani, ni kukusudia kuishusha mani, kufanya kwa makusudi, bimubasharatin, kwa kutomasa, kupapasa, au takbilin, au kubusu, hilo nalo linafunguza. Ukiitoa manii kwa makusudi, kwa kujifanyisha. Tukasema jana, ama ikiwa manii imekutoka bila khiari yako, kama mtu mwenye kujiotea katika mchana wa Ramadhan akajikuta manii imemtoka, huyu la shay'a alayhi, hakuna lolote juu yake, hana qadha wala kafara, na saumu yake ni sahihi. Tumefahamiana? Naam. Wa fil hadith, na katika hadithi imekuja an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يقول الله عز وجل، أنا سمع الله عز وجل، الحديث القدسي، الصوم لي وأنا أجزي به. Tumekariri sana hadithi hii. Funga ni yangu mimi na mimi ninalipa kwa hiyo funga. Yad'u shahwatahu, anawacha mfungaji matamanio yake, wa aklahu, na mlo wake, wa shurbahu, na kinywaji chake, min ajili, kwa ajili yangu mimi. Ashahid yad'u shahawatahu, rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo kutoa manii kwa makusudi kuna funguza. Wakadhalika aljima'u, Fa innahu yuftiru bihi, na ni kama hivyo kufanya tendo la ndoa, na hakika mambo yalivyo anafungua kwa hilo tendo, ay bil jimai. Sasa hii sio kufungua tu, ina adhabu pia. Ukifanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani kama tulivyoeleza jana, saumu yako inabatilika, ni wajibu kuja kuilipa na una adhabu. Adhabu ni moja katika mambo matatu: ima uache mtumwa huru, tafuta mtumwa alipo umnunue muache, au ufunge miezi miwili mfululizo, au walishe maskini 60. Ndio hapo nikasema ukiangalia uzito wa mambo haya hutojipitisha pitisha huko nyumbani, utakaa zako msikitini ukafanya adhkari. Haun, jambo jingine, khuruju dami alhaidh wan nifas min almar'a fa innaha tuftiru bihi wala yasihu sawmuha ma'a dami alhaidh wan nifasi hatta tathura. Naam. Na hili sasa ni kwa wanawake wa Bani Adam, wanawake watoto wa Adam wameumbiwa jambo hili. Khuruju damil haidh ni kutoka damu ya hedhi, ada ya mwezi inayowakuta wanawake, wanifasi na damu ya uzazi, damu ambayo humtoka mwanamke mara tu baada ya kujifungua. Damu ya hedhi na damu ya uzazi vinaunganishwa hivi kwenye hukumu, vinachukua hukumu moja kwenye mambo mengi sana. Khuruju damil haidh ni kutoka damu ya hedhi, wanifasi na nifasi, min almar'a, kutokea kwa mwanamke. Na haya ni maumbile walionayo wanawake. Fa innaha, na hakika mwanamke huyo aliyetokwa na damu ya hedhi au nifasi, tuftiru bihi, atafungulia kwa damu hiyo, wala yasihu saumuha, na wala haisihi saumu yake huyo mwanamke, maa dami alhaidhi wan nifas, pamoja na damu ya hedhi na nifasi. Ikawa mwanamke ana damu ya hedhi alafu anaendelea kufunga, au anatokwa na damu ya nifasi anafunga, saumu kama hiyo haiwezi ikasihi hata tathura, mpaka ataharike. Si kusihi tu, anafanya makosa, anafanya mukhalafa. Kwa hivyo wanawake wa Kiislamu Allah amewakhafifishia katika dini yao jambo hili, wanapokuwa katika hali ya hedhi, ada, period, au katika damu ya nifasi, wameruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani, na watakuja kuzilipa funga zao baada ya Ramadhani, watakuja kulipa madeni yao. Ama swala, wameruhusiwa kuacha swala na ni wajibu wao kutokuswali, lakini hawalipi swala, wamesamehewa na Allah. Yale masiku ambayo watakuwa kwenye hedhi au nifasi, swala zikawapita, hawalipi swala. Wanacholipa nini? Saumu peke yake. Lihadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala, na hilo ni kwa hadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu amesema, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pale aliposema ma raaitu naqisati aqlin wa dinin min ihdakun, si ndio? Wapungufu wa akili na dini kama nyinyi wanawake. Kisha Mtume alayhi salam akatoa tafsiri, akatoa ufafanuzi huo upungufu wa akili na upungufu wa dini ni nini? Ni vitu maalum, usio kwa watukana wanawake wa Kiislamu kwamba hawana akili, wengine wanatuzidi akili. Wewe mwenyewe saa nyingine unajua huyu ananzidi, ni mwanamke tu, lakini unajua kabisa. Mtume akaeleza upungufu wa akili ni pale ambapo panapohitajika ushahidi. Wanawake wawili wanasimama sehemu mwanaume huyu mmoja kwenye ushahidi, waje wawili, ndio nafasi ya mume huyu mmoja. Upungufu wa dini ni hili sasa.
Wakiwa katika hedhi na katika nifasi hawaswali wala hawafungi. Naam. Alaysa idha hadat, je haiwi, alaysa idha hadat, je haiwi pindi anapopata hedhi mwanamke, lam tusalli wala tasum, haswali na hafungi? Aljawabu naam, jawabu ndiyo, akiwa kwenye hedhi haswali wala hafungi. Mtume akasema fadhalika nuksanu diniha, basi na huo ndio upungufu wa dini yake mwanamke. Fadhalika nuksanu diniha, na huo ndio upungufu wa dini yake huyo mwanamke. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii kaitaja Imam al-Bukhari. Sheikh anasema hafidhahullah, wa hadha al-mufattiru, na hichi kifunguzi hichi cha hedhi na nifasi, laisa lilmar'ati fihi khiyar, hana mwanamke katika kifunguzi hichi khiari. Maskini mwanamke hajachagua jambo hili. Kwa nini? Li'annahu min jibillati almar'a, kwa sababu jambo hili ni katika umbile la mwanamke. Li'annahu min jibillati almar'a, kwa sababu jambo hili ni katika umbile la mwanamke. Bikhilafi almufattirati alukhra, tofauti na vifunguzi vingine. Mwanamke jambo hili hana khiari nalo, ni jambo la kimaumbile. Allah kawaumbia hivyo wanawake watoto wa Adam, tofauti na vingine vyenye kufunguza. Bikhilafi almufattirat alukhra fa innahu, basi na hakika mambo yalivyo, yajibu ala almuslim, kuna wajibika juu ya Muislamu an yatajannabaha, ayaepuke hayo mengine yenye kufunguza, fi saumihi, katika funga yake, kwa sababu kuna uwezekano wa kuepuka, si ndio? Ama haya mambo ya kimaumbile hakuna namna, yapo tu, lakini yale ambayo si ya kimaumbile, wewe una khiari ya kufanya au kutokufanya, jiepushe nayo sasa katika mchana wa Ramadhan. Wao, nukta nyingine, harfu wao. Sheikh anasema yajibu alayka ayuha saim, kuna wajibika juu yako ewe mfungaji, an tatajannaba kulla ma yuaddi ila alfitr, ujiepushe wewe na kila ambalo linapelekea katika kufungua, min alasbabi almuaddiyati ila dhalika, katika sababu zenye kupelekea katika hilo, kila lenye kupelekea kwenye kufungua, miongoni mwa sababu za kupelekea hilo la kufungua, hebu jiepushe nalo. Inawezekana kuna mambo vile yalivyo hayafunguzi, lakini ni sababu, inawezekana akawa ni sababu ya wewe kuja kufungua. Mfano ile jambo tumelisoma jana, alistinshaq, kupandisha maji puani, walmadmadha, na kusukutua. Kupandisha maji puani na kusukutua, si kwamba kwa kupandisha maji puani tunakusukutua unafungua, si kwamba vinafunguza. Zile ni sababu za wewe kufungua. Ukicheza na maji yale sana utakuja kufungua. Kwa nini? Maji yanaweza yakapenya yakapitiliza kutokea puani yakaingia tumboni, unasukutua mara nguchu imekwenda. Tena kuna wengine wale wenye kunyanyuka kama ndege, Sasa sijajua ina faida gani, anaosha koo, mnaonaga wale ananyanyuka hivi afanya koko koko koko. Sasa utafuta nini wakati umefunga mambo yale? Hatari tupu ile, Mambo kama haya ambayo yanaweza kapelekea kwenye kufungua pia tujiepushe nayo, hata kama hayo mambo kwa dhati yake sio mambo ya kufunguza. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam lilaqit, akimwambia Laqit, tumesoma hadithi yake jana, wabaligh fil istinshaq, na zidi zidi katika kuyapandisha maji puani, illa an takuna saiman, isipokuwa utakapokuwa wewe ni mwenye kufunga, usizidishe, fanya kwa kiasi. Zai, harfu zai. Nasaha nyingine hapa, Yajibu alayka an tuhafidha ala sawmik. Sheikh anasema hafidhahullah, kuna wajibika juu yako ewe Muislamu, an tuhafidha ala sawmik, kuhifadhi juu ya funga yako. Ichunge funga yako ndugu yangu Muislamu, min al-umuri allati tadhhabu bithawabihi, kutokamana na mambo ambayo yanaondosha thawabu zake hiyo funga. Sasa ujichunge hata na mambo haya, si tu yale mambo yenye kufanya saumu kubatilika ndio ujichunge nayo, bali hata yale ambayo yanapunguza thawabu za saumu yako. Mfungaji, kuwa makini katika saumu, usifanye mzaha na funga yako. Sheikh, umejizuilia na vitu unavyovipenda kutoka fajr, umeacha chakula chako, umeacha kinywaji, umemwacha mkeo, unateseka mchana mzima, alafu unafanya mzaha na ibada kama hii. Kwa hivyo pia anatunasihi hapa tuzichunge funga zetu kutokana na mambo ambayo yanaziondosha thawabu zake, kalkadhibi, kama vile urongo, man lam yada' qawla zura, kama vile uongo, walghiba, na kusengenya, wanamima, na kufitinisha, wa ghairiha min adh-dhunubi, na mengine yasiyokuwa hayo katika madhambi. Haya yaliyotajwa hapa ni madhambi makubwa, hayafai kwa Muislamu kuyafanya wakati wowote. Uongo, kusengenya, kufitinisha, ukatoa maneno ya huku kapeleka huku, watu wakagombana, haifai, ni haramu, ni katika madhambi makubwa kwa wakati wowote. Madhambi haya yanakuwa mabaya zaidi yakifanywa na mfungaji, mtu ambaye yupo kwenye kipindi maalumu cha taa, kipindi maalumu cha ibada, cha kumwelekea Mola wake kwenye ibada maalumu kama ya saumu. Unamkuta mtu bado ni muongo, asaim, mfungaji muongo, kwenye shughuli zake anadanganya, kwenye mazungumzo baina ya watu anadanganya, kaa kwenye vikao atadanganya, au mtu anasengenya huwa saim, au anafitinisha watu katika Ramadhani, na mfano wa hayo katika madhambi mengi tu, yaepuke. Ewe Muislamu, chunga saumu yako. Wakadhalik tajannabil jahla, na kama hivyo na vile vile tajannabil jahla, jiepushe na ujinga, ala nasi, juu ya watu, usifanye mambo ya kipuuzi, ndio maana ya ujinga. Wakadhalika, na kama hivyo au na vile vile tajannabil jahla, jiepushe na ujinga, ala nasi, juu ya watu, hata ala waladik, hata juu ya mtoto wako, au zaujatik, au mke wako. Mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na maana, mzaha uliopitiliza wenye kuudhi, au mzaha maskhara yenye kuvunja hishma, hebu yaepuke hayo katika mchana wa Ramadhan na katika wakati wote, ili uweze kuhifadhi saumu yako. Watajannabi siyaha, tuliyasoma haya au umesahau? Najiepushe na kupiga mayowe. Kama mfungaji unapayukwa tu, makelele tu, kelele tu ambazo hazina maana yote. Si kwamba unapiga debe au labda uko mnadani, si ndio, unanadi mnada, makelele tu, fujo tu, alafu umefunga ya nini? Tulia, kwa sababu si katika hishma wala murua. Upigaji wa makelele ni mambo yanaondosha utu na hishma. Baadhi ya ulama wanasema wapiga makelele walikuwa wananyimwa wake. Mtu akiulizwa, vipi yule bwana amekuja kuposa kwangu, anasema sahibu siyahati ya akhi fil aswaq, akelele sana, tena mbele za watu ni mtu ana kelele sana.
Baadhi ya fuqaha wa Kihanafia wanasema ni sababu ya watu wamenyimwa wake. Leo mtu akikujeruhi kwa hilo utasema nakuonea wivu. Mimi nilikuwa nipewe pale, kapeleka kaenda kunichafua bwana. Kasema eti na huu. Lazimiana na ukimya. Watu wanaangalia wako wenye murua, mkwe mapepe wa nini sasa? Watu wanaangalia wakwe pia. Mkwe wenyewe huyu anaongea yenye kufaa yasiyofaa, aliyeulizwa na ambaye hajaulizwa, mke kibisa kweli kweli. Watu wanakunyima shekhi. Haya bwana. Watajannabi siyah, najiepushe na mayowe, wal khisam, na magomvi. Kisha nakwambia shekhi wetu, wantabih lisaumik, nazindukana kwa ajili ya saumu yako. Wantabih lisaumik, nazindukana kwa ajili ya saumu yako. Intibahan tamman, kuzinduka kulikotimia. Hafidhaka Allahu, akuhifadhi wewe Allah. Jambo jingine la mwisho ambalo tumalizia darasa yetu, minal mufattirati, miongoni mwa wenye kufunguza, taammudul qai, ni kukusudia kutapika, kujitapisha kwa makusudi. Taammudul qai ni kukusudia kutapika. Lihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, na hilo ni kwa hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kwenye hadithi hii, man istaqaa amidan fa alayhi alqada'u, yoyote atakayejitapisha amidan, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, fa alayhi alqada'u, na ni juu yake kulipiza. Man istaqaa, yoyote atakayejitapisha amidan, hali ya kuwa ni mwenye kukusudia, fa alayhi alqada'u, na ni juu yake kulipiza. Itakuwa hiyo saumu yake siku hiyo imebatilika. Ukajisokomeza mswaki kwa makusudi mpaka ukatapika, au ukatia vidole mdomoni mpaka ukajitapisha, au ukasogelea kitu ambacho unajua kinakudhuru wewe, ukikiona unatapika, ukaenda na umefunga. Pana watu wakiangalia maji yenye kina kirefu au kisima kirefu wanatapika. Kuna mtu akisikia harufu ya maji ya bahari akienda bichi tu anatapika, tapika kweli kweli, hapatani na yale maji. Unafuata nini kule bichi mchana wa Ramadhani na unajua una maradhi hayo? Kwa hivyo mwenye kujitapisha, kufanya makusudi, kutengeneza mazingira ya kutapika, ni juu yake kulipa. Lakini Mtume akasema, waman dhara'ahu alqai'u ay ghalabahu wa sabaqahu, na yule ambaye yamemzidia yeye matapishi, fala qadaa alayhi, hana kulipa juu yake. Mtu katapika kwa bahati mbaya, ni hali imemtokea, si kwamba yeye amesababisha. Mtu amesikia vibaya, amesikia kichefuchefu, kila akiyazuia yaja tu, ghafla tu akatapika. Huyu somo yake ni sahiha, kwa sababu hajajitapisha, matapishi yamekuja yenyewe kwa nguvu. Rawahu Daraqutni, hadithi imepokea nani? Alimamu Ad-Daraqutni. Ndio shika anafafanua, anasema fa in kharaja alqai'u bila ta'ammudin fala yuftiru bihi, na yakitoka matapishi bila ta'ammudin, bila ya kukusudia, fala yuftiru bihi, basi hafungulii kwa kutapika huko. Wa amma al-amidu, na ama yule aliyekusudia, fayalzamuhu alqada'u, basi kuna mlazimu yeye kulipa. Si umejitapisha, lipa. Kisha anataja jambo la muhimu hapa, wakati gani haya mambo yenye kufunguza yaliyotajwa yatahesabika yamefunguza kwa aliyeyafanya. Wakati gani?
Anasema wa kullu almufattirat, na yote yenye kufunguza yaliyotajwa, innama yuftiru biha, na kwa hakika si vinginevyo anafungua kwa mambo hayo. Wa kullu almufattirat, na yote yenye kufunguza, innama, na hakika si vinginevyo, yuftiru biha, anafungua kwa mambo hayo, man kana aliman, yule ambaye aliyekuwa ni mwenye elimu, mwenye ujuzi na jambo hilo. Man kana aliman biha, yule ambaye amekuwa ni mwenye elimu ya kujua mambo hayo, lazima ujue kwanza. Dhakiran, mwenye kukumbuka kwamba hili nifanyalo lafunguza, si kwamba awe amesahau. Mukhtaran, awe ni mwenye khiari, kwa maana hajatezwa nguvu, yani ni jambo liko ndani ya uwezo wake. Basi mtu ambaye atayafanya mambo haya akiwa katika hali hii kwamba ana elimu na mambo hayo, anayakumbuka, hajasahau, ana khiari iliyotimia, huyo ndio ambaye atakuwa amefungua akifanya hizi mufattirat. Lakini la nasiyan, na asiwe ni mwenye kusahau, au jahilan, au asiyejua hukumu, au mukrahan, au aliyetezwa nguvu, asiwe ni katika hawa. Hizi ni mawani, kwa maana fi haqi saim, kwa haki ya mfungaji anapoyaingia mambo yenye kufunguza, ili hukumu ipitishwe kwake, la budda min tawaffur shurut wa intifai madha almawani', ni lazima masharti yatimie kwenye haki yake huyu ambaye aliyefanya jambo la kufungua, na vizuizi viondoke. Ma hiya shurut? Alilmu, alqasdu, alikhtiyar. Aha, vizuizi annisyanu, aljahl, alikrah. Ha, tumeelewana eh? Haya mambo ya kielimu kidogo hapo, lakini Sheikh ametunasihi kwenye mambo ya msingi ya kuchunga saumu zetu, na hayo ni sehemu ya maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye mambo ya kufunguza. Bihadha alqadr kifaya insha Allah. Naam, tafadhali. Ndio kwa hiyo kumfungia akiwa yuko hai, la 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 la, kumsaidia saumu. Baadhi ya wanawachuoni wamezielekeza hadithi inafaa katika saumu ya Ramadhani kumfungia maiti wako, awe ni al-ab au al-jadd au zauja, maiti wako yote wa karibu. Na wengine katika muhaqiqin wanasema hilo ni kwenye saumu ya nadhiri peke yake. Kufaa kumfungia mtu aliyekufa ni kwenye nadhiri tu, na hadithi zimehusishwa na hilo eh? Ama yuko hai hapana. Naam. Kwa maana kitendo cha kukataza, maneno ya kukataza yalikuja baadaye. Kitendo chake cha kufanya cha kupiga hijama kilitangulia. Naam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.